Ndugu waandishi habari, naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa kuweza kujumuika na sisi hapa leo ili kupata fursa ya kutoa habari, kuhabarisha Watanzania, kuhabarisha wanahisa wetu na wadau mbalimbali yanayojiri katika benki yetu. Lengo kubwa la kuwaita hapa leo, tuna furaha kubwa sana, tunazindua kampeni za kusherehekea miaka 20 toka kuanzishwa kwa benki yetu. Benki yetu ilianzishwa mwaka 2002. Ilianzishwa kutokana na agizo la Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa, baada ya kupata kilio cha wananchi wa Dar es Salaam kwamba tunahitaji benki ambayo itajua shida zetu, benki ambayo itaweza kutupatia mitaji midogo midogo kwa ajili ya wajasiriamali. Kwa hiyo baada ya kusikia kilio hicho, Mheshimiwa Rais alitoa agizo kwa manispaa za Dar es Salaam zikiongozwa na jiji kuweza kuanzishwa benki, na kupitia mfuko wa vijana na wanawake benki iliweza kuanzishwa kwa mtaji wa jumla ya bilioni 1.7 baada ya wananchi wachache wa Dar es Salaam waliojitokeza kununua hisa na wenyewe kushiriki. Kwa mtaji mkubwa ulitoka kwenye manispaa 1.1 na milioni 670 ilitoka kwa wananchi wa Dar es Salaam. Naomba kuchukua fursa hii kuambia wadau mbalimbali kwamba sisi kama watu ambao tumeaminiwa kuongoza benki hii, naomba kuhakikishia tu kwamba na ni furaha yetu kwamba benki yetu ipo, benki yetu iko imara na benki yetu inaendelea kutoa huduma mbalimbali na inaendelea kufanya vizuri katika soko la hisa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru na kuwapongeza wadau mbalimbali ambao wameweza kufanikisha benki hii kufika hapa ilipo. Kuna wadau mbalimbali, kuna wanahisa na washukuru kwa kuendelea kutuamini na kuendelea kuwekeza katika benki yao. Kuna wateja wetu tunawashukuru kwa kuendelea kutuamini na kuendelea kufanya biashara na sisi. Kuna mamlaka za udhibiti kama Benki Kuu kwa kuendelea kutupa miongozo mbalimbali mpaka hapa tumeweza kufikia. Na wadau wengine mbalimbali ambao wameshiriki kwa dhati kabisa mpaka kufikia hapa. Benki yetu mpaka miaka 20 imefikisha, imekuwa na mafanikio makubwa sana. Naomba kuchukua fursa hii kuainisha baadhi ya mafanikio ambayo benki yetu imeweza kupata ndani ya miaka 20. Ninao furaha kuambia kwamba ndani ya miaka 20 benki yetu imekuwa sana. Sasa ni kati ya mabenki yenye ukubwa wa saizi ya kati. Tunaposherehekea hapa sasa kwa vitabu ambavyo tumefunga hii Juni, benki imefikia mizania au balance sheet ya bilioni 200 ambayo sasa inaweza ikajiita kwamba ni benki ni kati ya mabenki ya saizi ya kati. Kwa hiyo hayo ni mafanikio tukijua kwamba benki ilianza kama community bank ikilenga zaidi wateja wadogo wadogo na uwezo wake ilikuwa kuhudumia wateja wadogo wadogo. Tunajua kwamba ilikuwa inaweza kutoa mikopo 200,000 mpaka milioni 5 maximum kwa mteja mmoja, na iliendelea kukua hivyo hivyo, na mwaka 2012 iliweza kuhuisha leseni yake na kutoka microfinance na kuingia commercial bank.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130.
Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni, Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659500100 na 0756580000.
9.